Ndio, tunaendelea kufuatana nawe katika program mbalimbali zinazoendelea hapa katika shule ya sekondari Kitungwa tunapoendelea na mkutano hii ya Annual Summit kwa STU kwa mwaka wa 2018. Lakini nimepata fursa pia ya kukutana na mmoja kati ya wakufunzi wetu, atakwenda kutuambia anaitwa Pastor nani. Pastor?
Naitwa Mchungaji William Izungo, mkurugenzi wa Chaplainsia pamoja na mawasiliano Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania.
Amina. Ni mmoja kati ya wakufunzi wetu waliokuwa wakiendelea kutufundisha hapa, na mchungaji huyu amekuwa mbaraka sana kwetu katika swala zima la mziki wa Kiadventista. Pastor, unazungumziaje summit ya mwaka huu 2018?
Summit ni nzuri, tumeendelea kubarikiwa, tumekuwa na furaha. Nimefurahi kuona wajumbe wengi wakihudhuria kwenye darasa langu lile ambalo nilikuwa naendesha mambo ya muziki. Na jambo kubwa ambalo tumeweza kujifunza katika darasa letu ni kwamba tumeendelea kujifunza kwamba muziki ni ibada. Muziki wa Kiadventista, muziki wa Kikristo ni ibada. Kwa hiyo tunapokuwa tukiimba tunapaswa kufanya maandalizi. Ni mwimbaji unakuwa kama mhubiri, wewe ni mhubiri kama vile wahubiri wengine wanaposimama kwenye mimbara. Kwa hiyo kuna namna nzuri ya kuweza kujiandaa kabla ya utunzi, kuweza kumuomba Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze namna ya kutunga mziki au wimbo ambao utaenda kuwaongoa au kuongoa roho nyingi.
Asante. Nimeweza kutambua kitu kwamba kumbe mziki ni ibada. Kwako wewe mwanakwaya, mwalimu wa nyimbo, unapokuwa ukiimba, unapokuwa ukitunga wimbo, tambua kwamba mziki ni ibada. Tumtukuze Mungu na zaidi tuongolewe sote. Wito wako kwa watu ambao hawakupata nafasi ya kufika katika summit hii, unawaambia nini Pastor?
Nawaambia kwamba huenda kuna sababu moja au mbili hivi ambazo zimewasababisha wasiweze kufika, lakini basi waendelee kumuomba Mungu kwamba mikutano mingine inapotokea waweze kufanya maandalizi mapema. Uzuri wa mikutano hii ya TUCASA ni mikutano ambayo inakuwa kwenye timetable, inakuwa kwenye ratiba. Kwa hiyo waweze kufanya maandalizi mapema ili mikutano hii inapofika waweze kubarikiwa, lakini wasiache kuuliza mawili matatu kutoka kwa wale ambao walifika kwenye mikutano hii ili baraka walizozipata nao wakaweze kuzipata pia.
Asante sana. Alikuwa ni pasta wetu hapa, tumeweza kuzungumza naye hayo, natumaini amekubariki pia. Kwa mafundisho zaidi ambayo endelea hapa, tuendelea kukujuza kupitia PMP TV. Ingia YouTube uweze kusubscribe katika PMP Studio, utapata mafundisho mbalimbali kutoka hapa Kitungwa. Karibu sana.